Soma taarifa fupi ya maendeleo ya utekelezaji wa mradi huu wa kufua umeme ya megawati 1115 Julius Nyerere hapa Rufiji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwepo hapa siku ya leo, lakini pia kwa namna pekee nashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kuendelea kutoa kipaumbele kwenye miradi ya umeme nchini. Nichukue nafasi hii kukushukuru na kukaribisha sana katika hafla hii muhimu ya uchepushaji wa maji ya mto Rufiji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mnamo tarehe 12 Disemba 2018, Shirika la Umeme Tanzania TANESCO kwa niaba ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania liliingia mkataba na kampuni mbili zilizoingia ubia, yaani Arab Contractors na Elsewedy Electric, zote kutoka nchini Misri kwa ajili ya kutekeleza mradi huu wa ujenzi wa bwawa la kufua umeme wa maji wa Julius Nyerere kwa thamani ya shilingi trilioni 6.55. Hadi sasa serikali imeshamlipa mkandarasi kiasi cha shilingi trilioni 1.57 kwa uwiano sawa na kazi zilizokamilika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkataba huu unahusu usanifu, ununuzi, usimikaji, majaribio na hatimaye kilichokamilika chenye uwezo wa kufua megawati 2115. Kituo hiki kitakuwa kinazalisha jumla ya units za umeme bilioni 6.307 kwa mwaka. Muda wa mkataba ni miezi 42 ikiwemo miezi 6 ya kazi za maandalizi ya awali ambazo zilianza tarehe 15 Disemba 2018 hadi tarehe 14 Juni 2019. Mpango wa kazi wa mradi ulianza kutekelezwa kuanzia tarehe 15 Juni 2019 kwa kipindi cha miezi 36 ambapo mradi unatarajiwa kukamilika ifikapo tarehe 14 Juni 2022. Mheshimiwa Waziri Mkuu, usanifu wa kazi zote kubwa muhimu, yaani usanifu wa tuta kuu, mitambo, nyumba ya mitambo, sehemu ya uchukuzi wa maji, nyumba za kudumu za wafanyakazi, madaraja na barabara za kudumu na matuta saidizi umekamilika na utekelezaji wake unaendelea kama ulivyopangwa. Utekelezaji wa manunuzi ya mradi unaendelea kulingana na mpango kazi. Kwa sasa mkandarasi saidizi, yaani subcontractor, anaendelea na utengenezaji wa mitambo ambayo inatarajiwa kuanza kufika eneo la mradi mwanzoni mwa mwezi Machi mwaka 2021. Mheshimiwa Waziri Mkuu, samahani, mwaka 2022. Mheshimiwa Waziri Mkuu, utekelezaji wa mradi unaendelea vizuri na shughuli za kazi zinawiana na mpango kazi wa utekelezaji wa mradi. Hadi kufikia tarehe 31 Oktoba 2020, mkandarasi alikuwa ameshafanya kazi zifuatazo. Moja, katika ujenzi wa kituo cha kupokea na kusafirisha umeme, kazi za kusafisha eneo, kuondoa sehemu ya juu ya udongo na utafiti wa udongo zimekamilika kwa asilimia 99.51. Kazi ya pili, ujenzi wa nyumba ya mitambo ama powerhouse. Katika kazi hii, uchimbaji wa eneo litakapojengwa jengo la kuendesha mitambo umefikia mita 64 kutoka mita 163 juu ya usawa wa bahari, sawa na kukamilika kwa asilimia 60.34. Kazi ya tatu, uchorongaji wa njia tatu za kupeleka maji kwenye mitambo. Uchimbaji wa eneo la njia za kupeleka maji katika mitambo sasa umefikia mita 127 kutoka mita 178 juu ya usawa wa bahari, sawa na asilimia 98. Uchimbaji wa mitaro handaki mitatu ya kupeleka maji kwenye mitambo umekamilika kwa asilimia 71.2. Kazi ya nne ambayo ni ujenzi wa kingo saidizi au saddle dams. Katika kazi hii, kazi ya utafiti wa udongo na miamba kwa ajili ya ujenzi wa kingo saidizi zimekamilika kwa asilimia 100. Uchimbaji wa misingi kwa ajili ya ujenzi wa kingo saidizi namba 1 namba 2 unaendelea na umefikia asilimia 27.1. Kazi ya tano, kazi ya uchimbaji wa eneo patakapojengwa tuta kuu la bwawa. Uchimbaji wa sehemu ya upande wa kushoto wa tuta umekamilika kwa asilimia 100 na umwagaji wa zege ulianza tarehe 13 Oktoba mwaka huu wa 2020 kuanzia mita 62.5 mpaka mita 69.8 kutoka usawa wa bahari. Uchimbaji wa sehemu ya upande wa kulia wa tuta umekamilika kwa asilimia 85.71 na unatarajia kukamilika mwishoni mwa mwezi huu. Kazi ya kumwaga zege itaanza mara baada ya kukamilika kwa uchimbaji. Pia uchimbaji wa eneo la katikati ya mto utaanza mara baada ya mto kuchepushwa, tukio ambalo Mheshimiwa Waziri Mkuu umekuja kushirikiana nasi leo. Hii ni baada ya kukamilika kwa asilimia 100 kwa kazi za uchimbaji mtaro handaki diversion tunnel na kuliimarisha kwa zege. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuchepushwa kwa mto ni kwa muda tu ili kuruhusu ujenzi wa tuta kuu. Mto utarudishwa katika njia yake ya awali Mara kazi itakapokamilika. Aidha, mto huu umechepushwa kwa umbali wa mita 703 tu na baada ya hapo utaendelea na njia yake ya asili. Kwa kuhitimisha, Mheshimiwa Waziri Mkuu, TANESCO kwa kushirikiana na mhandisi mshauri TECU inaendelea kusimamia jukumu lake la kimkataba katika kumwelekeza mkandarasi kukamilisha hatua mbalimbali za ujenzi wa mradi ili kuhakikisha kwamba mradi unakamilika ndani ya muda uliopangwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana.
Asante sana, naomba tupige makofi mengi sana ya kutosha kwa Dr. Tito Mwinuka,